Nashukuru sana Caroline Samson, nimepokea kwa uzuri sana kutoka ndani ya sanduku sehemu ya kwanza, na hii ni ndani ya sanduku la kura sehemu ya pili. Mimi ni Uswege Mwaka kama alivyokujuza hapo awali Caroline Samson, na sasa niko katika kata ya Mkolani nikiwa na mheshimiwa diwani wa kata hii, atajitambulisha ni nani, lakini pia tutafahamu kuhusiana na kipindi chetu Kijana na Uchaguzi. Wao kama viongozi wa siasa kwa sasa wanawaandaaje vijana kujihusisha na siasa na kuwa viongozi watarajiwa hapo baadaye? Ongozana nami Uswege Mwaka sasa na mpaka pale ambapo itakuwa tamati ya ndani ya sanduku la kura sehemu ya pili. Mheshimiwa diwani, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Kwema, pole na majukumu.
Kwema. Mungu asaidia. Kwa kweli tumshukuru Mungu.
Ndiyo. Mkolani vipi?
Kwema, tuko vizuri.
Kabisa. Shukrani sana.
Ndio.
Diwani, tungepata kufahamu, maana mimi nakufahamu, lakini mtazamaji wa SAUT TV hakufahamu, ingekuwa vyema kufahamu.
Sawa. Kwa majina naitwa Dionizi James Swalala, ndiye diwani kata yetu ya Mkolani. Kata ya Mkolani ina jumla ya mitaa 10. Kwa hiyo mimi napatikana mtaa wa Utemini. Kwa hiyo ni mmoja kabisa wakazi wa mtaa wa Mkolani, ndani ya mtaa wa Utemini.
Sasa Mheshimiwa diwani, maana kipindi chetu kinaitwa Kijana na Uchaguzi.
Sawa.
Sawa, maana tunajua mwezi wa 10 hapo timbwili ndio litakuwa limekolea, tuseme si kama ni embe litakuwa limeiva sasa.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa mheshimiwa, ningependa kufahamu ninyi kama viongozi ni kwa namna gani mnawashirikisha vijana na kuandaa katika kuchukua maamuzi, lakini pia hata kujihusisha moja kwa moja kwenye siasa, maana saa hizi kuna kasumba ambayo inatembea vijana kwa siasa mimi na siasa wapi na wapi. Sasa je, ninyi kama viongozi ni kwa namna gani mnawahamasisha vijana na kuwaaminisha kama na wao wanaweza kufanya masuala mazima ya siasa, wanaweza kujihusisha ili wawe viongozi wazuri ndani ya siasa, lakini ndani ya chama pia?
Nianze kama nilivyojitambulisha, mimi kweli ni Dionizi James Swalala, ndiye diwani kata yetu ya Mkolani. Lakini sijaishiwa kuwa diwani tu, mimi ndiye mwenyekiti wa shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Mkolani. Lakini pia mimi kuwa diwani na kazi tatu. Kazi yangu ya kwanza ni mwakilishi wa wananchi. Kazi ya pili ni mjumbe wa baraza la madiwani. Kazi ya tatu msimamizi wa shughuli za maendeleo ya kata. Sasa kwa swali uliloniuliza kwamba je, uchaguzi na vijana vina mahusiano yapi, si ndio maana yake?
Ndiyo, ndio.
Si ndio maana yake? Mimi nianze. Mimi nina focus sana kuangalia kwamba wapi tumetoka, wapi tunaenda, lakini je, hawa vijana, kwa sababu mimi naamini, unajua CCM ina jumuiya tatu.
Sawa sawa. Ndio,
Zamani ilikuwa na jumuiya tano.
ndio,
Kulikuwa na jumuiya ya ushirika, kulikuwa na jumuiya ya JUWATA, kulikuwa na jumuiya ya vijana, kulikuwa na jumuiya ya kina mama, kulikuwa na jumuiya ya wazazi.
ndio, ndio, ndio,
Hizi jumuiya mbili tukaziachia JUWATA kwa sababu ilikuwa jumuiya ya wafanyakazi kwenye matawi ya kazi.
ndio.
Tukasema hapana, kwa sababu tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tuache hiyo ili watu wasije wakashindwa kufanya kazi wakabaki kujadili mambo ya nini, ya siasa, si ndio?
Tuiondoe. Ya siasa. Ndio.
Lakini jumuiya ya washirika, tunaamini washirika ili waunde ushirika hawezi kuwa itikadi moja ya chama kimoja, ni vyama mbalimbali, Chadema, CCM, ACT Wazalendo, kwa pamoja wakiishi kwa pamoja wanaweza kaanzisha ushirika, na hiyo tukaondoa, si ndio?
Ndio, ndio. Wote hapo pamoja. Ndio, ndio.
Tukabaki na jumuiya tatu. Tuna jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya kina mama.
Ndio akina mama.
Na kila jumuiya ina kazi yake.
Ndio,
Jumuiya ya vijana ndio inayopika viongozi, kwa sababu kutokana kwenye vijana pale ndio hawa sasa wanaanza kuasisi, yaani kutafakari, hivi kweli sasa hivi kati ya vijana mle ni nani anaweza kusimama na hii jamii?
ndio, ndio,
Kwa hiyo wao ndio wanatengenezwa vijana, wanatengenezwa vijana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina kazi kubwa kupitia jumuiya ya vijana kutengeneza viongozi, lakini pia kuwaweka vijana pamoja. Na ndio maana tuna uongozi, tuna mwenyekiti wa kata mpaka kwenye matawi kule.
ndio.
Sisi tuna matawi 7, yote yana katibu na mwenyekiti na hamasa kwa vijana.
Okay. Sawa sawa
Nia na lengo ni kuwaweka pamoja vijana.
sawa
Nia na lengo ni kuhakikisha kwamba kuwaelewesha ni wapi tulipotoka, ni wapi tulipofikia, tunatamani kwenda wapi. Kama serikali ya CCM inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imetarget nini?
sawa.
Lakini kwenye jumuiya ya wanawake, hawa ni wapiga kura wetu, yaani wanawake hawa wapo kwa ajili ya ile iende iende wale, si ndio?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Watafuta kura wale. Tunasema wale wanasema ndio maana wanasema hadi uvunguni, kura zinatafutwa hadi uvunguni, si ndio?
Hadi uvunguni. Ndio,
Lakini kuna jumuiya ya wazazi.
ndio.
Hii jumuiya ni muhimu sana kati ya jumuiya zote. Jumuiya ya wazazi ndio inaoangalia ni nani Kwa wanawake, ni nani kwa vijana anaweza akaiongoza jamii, kwa sababu wale tunaamini sasa ni watu ambao wamerejea, watu wazima wenye umri, kwamba wanasema kwa serikali za mitaa ni nani, mtaa gani anaweza kuongoza nani nani, yaani yenyewe ina kazi ya kuangalia ni nani anaweza kuwa kiongozi.
Ndio. Ni watu wazima wa umri. Ndio. Ndio.
Na mimi naozungumza na wewe, yaani nilivyotamani sasa, baada ya 2012 nilianza shughuli zangu, sababu niliona kwamba nimebana, nilikuwa nafanya kazi na mtu mmoja akawa ananibana sana, nikabaki kuwa mpenzi wa CCM.
Na mbili na 12. Ndio. Ndio.
Lakini 2020 mwenyekiti wangu wa wazazi ndiye aliyenifuata akaniambia, bwana, tunaona wewe kwa macho yangu, akasema kwa macho yangu ya nyama naona wewe ni kiongozi mzuri.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikawa nahofia umri wangu, wakati mwingine unaanza kupima na nini. Akasema hapana, kwa sababu sisi jumuiya yetu tumekuasisi wewe kuwa kiongozi wetu ndani ya kata yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hata muda ulipofika nilifuata fomu kweli, jumuiya ya wazazi ilikuwa nyuma yangu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ule nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu kutoka kata kwenda mkoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kazi ya chama huwa naifanya kwa moyo mmoja sana, kwa sababu natokana na CCM.
Ndio.
Nasema natokana na CCM kwa sababu nimekuwa chipukizi, nimekuwa scout, bado nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana 2002 hadi 2007, nimekuwa mwenyekiti wa CCM tawi 2007 hadi 2012, nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu kutoka kata kwenda mkoa, sio mjumbe mdogo.
Ndio. Na saba. Ndio kamati kuu. Ndio.
Leo hii sasa ndio diwani. Sasa mtu mwingine anaweza akaona tu labda umeibuka kutoka wapi kuwa kiongozi.
Ndio.
Hapana, tumelelewa na CCM inapika sana vijana, inaelewesha, inawafundisha.
Ndio.
Kwa hiyo hata sasa, kwa mfano mimi, kwa mfano leo umeona jinsi yule mtu ambaye tumekuwa pamoja naye ameshare mawazo kuja kutoa sadaka yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekuwa na yule mtu, ni mtu mmoja, yeye na mke wake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini ana vijana, umeona pale zaidi ya vijana 20, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wale wote wanapata riziki kupitia yule kijana au yule mtu.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi nia na lengo ni kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri, mtu yule kwanza asionewe, mtu yule kwanza asidhulumiwe, mtu yule kwanza awe na uhakika kila kukicha yeye na mali zake yuko salama.
Ndio.
Na ndio sera ya CCM kwamba cha kwanza ni mtu na mali yake awe salama.
Salama. Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa mambo mengine sasa watu wanaenda kuelimishwa, kuelimishwa, kuelimishwa. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa SAUT TV, hiyo ilikuwa ni historia ya kule alikotoka, kwamba kufika kuwa diwani hajaja tu hivi hivi. Kwa hiyo hata kijana unaweza ukawa umetokea na safari ndefu, lakini hiyo safari yako ikajenga matumaini ya wewe kukufikisha sehemu moja ambayo itakuwa ni sehemu ya matunda kwako, kutoka kuwa chipukizi, kutoka kuwa scout, kutoka kuwa mwenyekiti wa UVCCM, kutoka kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni diwani wa kata ya Mkolani hapa jijini Mwanza. Basi ningependa kufahamu pia, Mheshimiwa diwani, katika harakati zako za kuwa diwani, sasa hii ni miaka 5 umeshatimiza ya kuwa diwani wa kata hii ya Mkolani, ni kikosi gani ambacho umekiandaa huko nyuma cha vijana katika kata yako, ama vijana katika kata yako wamesimama vipi?
Ningesema kidumu Chama cha Mapinduzi lakini ngoja niseme kazi ifanyeje, iendelee.
Iendelee. Ndio,
Naanza kwa kushukuru sana.
ndio,
Sasa hivi kwa vijana tunao timu ya vijana ambayo tuseme inaratibu zoezi zima, kwa maana kwamba tuna wale matehama ni vijana wapo kwa ajili ya kupiga picha, kuandaa vijana wengine na watu wengine kuingia kwa wana CCM.
ndio,
Hiyo ni kazi ya kwanza.
ndio,
Lakini kazi ya pili, mimi nahamasisha jamii, unajua maana ya kuwaendeleza vijana, na hasa nikwambie, ili mtu akusikilize ni uchumi brother.
ndio, ndio, ni kweli.
Kama hamna uchumi, hamna chochote, hakusikilizi.
Hakusikilizi. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahamasisha sana vijana kwamba wajiunge kwenye vikundi, Wanapojiunga kwenye vikundi wanaingia, wanapoingia sisi wakuja kwenye kamati yangu ya maendeleo ya kata, wanakutana afisa maendeleo kata, anawaelimisha ule mchakato wa namna ya kupata ile 10% ya mama, wanasema bumu la mama, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ile 10% wao vijana watasema wanataka kufanya nini kwa wakati gani, wanataka kufuga, wanataka kulima, wanataka kufanya nini. Vijana wengi tumewawezesha hapa hapa Mkolani.
Sasa hapo Mheshimiwa Diwani, mbali na kusema kwamba mnawawezesha kupata ile 10%, lakini hawa vijana sasa ni kwa namna gani ambavyo ninyi kama viongozi ambao tayari mko madarakani mnahakikisha kabisa kwamba tunawapigania hawa vijana mbali ya kuwawezesha kufanya majukumu yao ya kila siku, maana pale tunasema kwamba ni wao kujipatia kipato cha kila siku, si ndivyo? Katika hizo shughuli ambazo wanakuwa wamejijumuisha kikundi, wanafanya kazi, lakini Tutoke huko tuje kwenye shughuli za kisiasa. Pia ukitoka kwenye shughuli za kisiasa tunaelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kijana, ni namna gani ambavyo mnamwandalia mazingira ya kujumuika katika siasa, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu? Maana tunachokilenga hapa ni kijana kushiriki uchaguzi mkuu.
Asante sana. Ndicho maana nimeanza kusema kwamba cha kwanza, ndio maana nikakwambia ni uchumi.
Ndio hicho cha kwanza, maana kijana pia aweze kashiriki bila uchumi.
Sasa ili bila uchumi, sio kwamba bila uchumi eti kuwezesha kitu.
Ndio. Hapana.
Akiwa na uchumi mzuri atakuwa na uhakika wa kula na kuvaa na kulala, si ndio?
Ndio, ndio,
Kwa maana kwamba atapata chumba cha kulala hata kama hajajenga, lakini pia atakuwa na hakika wa mahali pale wa kula, lakini pia kuvaa, si ndio?
ndio. Wakula, ndio, ndio. Vitu vitatu hivyo.
Muonekano wa mtu ndio unamfuata mtu wa kufanyaje kuvutiwa.
Ndio, ndio,
Lakini jambo jingine, hawa vijana sasa ndio maana tumewaingiza kwenye jumuiya ya UVCCM.
ndio,
Nimetangulia kusema kwamba vijana tunahamasisha kwamba vijana kuna jumuiya ambayo kwanza inawafanya kuwa pamoja. Wanapokuwa pamoja wanapata experience, yani elimu, ukiacha elimu lakini pia kutambua, si ndio?
ndio, ndio,
Ule utambuzi kwamba chama kinataka nini au mimi natakiwa nifanye nini kwa manufaa ya, kwa sababu hata mimi kazi ninayofanya ya diwani sio tu ni kwamba ni mali yangu, si ndio?
ndio, ndio,
Nafanya kwa niaba ya, si ndio?
ya wananchi. Ndio,
Si unaona hapa leo nimeshusha tofali yakijengwa hapa, si ndio?
ndio, ndio,
Inawezekana mimi kula zangu zitoshe, akaja diwani mwingine, nitakuwa nimejenga msingi wa chama changu kwamba tuna ofisi tayari.
ndio, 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 ni kweli.
Kwa hiyo mara nyingi tunaendelea kutoa elimu wanapokuwa kwenye zile jumuiya, labda siku ya siku, kupitia mwenyekiti, kupitia katibu, kupitia mwenezi, tunapanga sisi tuna vikao vinaitwa kamati ya siasa, tunapanga ule utaratibu.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo sasa leo tunaenda tawi gani? Wanatafutwa watu, wanakaa na wale vijana, wanaelimishwa kupata wajibu wao kwanza. Maana kuna watu wengi wanadai haki bila kujua wajibu.
wajibu, ndio, lazima ujue wajibu.
Ili upate haki, je, wewe umetimizaje wajibu?
Ndio.
Kwa sababu kila mmoja ana play part yake kabla ya kupata haki.
Ni kweli.
Je, wewe umetimizaje wajibu wako, si ndio?
Wajibu wako, ndio.
Ukishajua hilo, kwa hiyo sasa huyu aliyepata au ule mchakato wa kuelimishwa sasa anaambiwa kwamba, kwa mfano sisi tunatangazia kwamba na ndio maana utaona serikali za mtaa kwa Mkolani hapa wengi kama sio mwenyekiti vijana, si ndio?
Ndio,
Unakuta wajumbe ni vijana kwa asilimia kubwa kabisa.
ndio,
Lakini pia tumewaambia hata kwenye hizi nafasi za udiwani kwamba wajipime, kujitathmini, kwa sababu ishu ya ugombea sio ugombea tu.
ndio, ndio, ni kweli, ni kweli.
Ishu ya ugombea inahitaji maandalizi kwanza.
Yawepo, tathmini yako wewe ipoje?
Je, umejipima, si ndio? Ili kwa sababu kwenye ugombea huku bwana kwenyewe kuna shida. Kura zikipungua, sikiliza, kura zikipungua, yani baada ya kujua zimepungua, kesho kesho kutwa watachagua, mtu anaanza kutafuta lawama, nani hajanipigia, nani hajafanya.
Lakini mbali tu na kugombea eti diwani. Ndio, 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 ndio.